Miaka 62 iliyopita ndipo Tanzania ilizaliwa, ambapo Tanganyika na Zanzibar ziliungana, na Aprili 26 mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar zikaungana, ndipo Tanzania ikazaliwa. Na tuko hapa kwenye michuano ya Muungano na tupo kwenye hatua ya nusu fainali, na fainali ya pili inapigwa leo hii ndani ya uwanja wa New Amaan Complex, Simba Sports Club dhidi ya Mlandege kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa. Ni nje ya uwanja wa New Amaan Complex. Ni kuhabarishe tu tangu pakuche hali ya hewa ya Zanzibari kwa siku ya leo ni mvua kama ambavyo unashuhudia. Hata mimi wakati na ripoti hapa kuna manyunyu yananipiga, lakini kutokana na kwamba nataka nikufikishie habari iliyo bora, basi nikasema kuloa sio shida kama nitawahabarisha watu wa PMTV kile ambacho kinaendelea hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex kuelekea mechi ya nusu fainali ya pili, Simba dhidi ya Mlandege. Mvua inanyesha, lakini taratibu zote zimewekwa sawasawa kwa ajili ya kuhodhi huo mchezo, tukishuhudia nusu fainali ya kwanza Yanga dhidi ya Azam FC, Yanga ikienda hatua ya fainali kwa ushindi wa mabao 2-1. Itakuwaje kwa siku ya leo? Je, ni Simba ama Mlandege kuendeleza kile ambacho walikifanya kwenye michuano ya Mapinduzi pale ambapo waliweza kumfunga klabu ya Simba goli 1 na kuchukua ubingwa huo wa Mapinduzi Cup. Hapa ni nje na hivi ndivyo hali ilivyo. Taratibu zote zinaendelea kuwekwa sawa, lakini sio nje peke yake tu, na nikakuonyesha na ndani ya uwanja namna ambavyo mambo yanaendelea. Baada ya kukuonyesha mazingira ya nje ya uwanja wa New Amaan Complex kuelekea mchezo wa nusu fainali kati ya Simba dhidi ya Mlandege kuanzia majira ya saa 2:15 kabla ya mechi kuanza, na hivi ndivyo hali ilivyo sasa ndani ya uwanja wa New Amaan Complex mara baada ya michezo mbalimbali kuchezwa hapa. Hali ya uwanja ama eneo sehemu ya kuchezea bado hali yake inaridhisha kama ambavyo unashuhudia, nyasi zipo kwenye ubora wa viwango vya kimataifa ambavyo havileti kashikashi kwenye uchezaji wa mchezo wa mpira wa miguu, na mambo mengine pia yako sawa sawa kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote kuelekea mchezo huo wa nusu fainali ya pili kati ya Simba ama Mlandege. Wakati tunaendelea kufuatilia PMTV kabla na baada ya mchezo, nikukumbushe pia kubet kupitia PMBet. Tembelea hivi sasa tovuti ya pmbet.co.tz ili tu kuwa wa kwanza kuondoka na pesa kila siku. Na habari nzuri kwamba tuko hapa kabla na baada ya mchezo, lakini pia sio nusu fainali peke yake, tutakuwa hapa hata kwenye michezo ya fainali. Tusubiri baada ya Young Africans kutinga fainali. Je, ni Mlandege ama Simba?